Angalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu katika chaneli yetu ya bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tupo katika studio yako bora kabisa. Ukiona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unakwenda kupata yaliyokuwa mazuri na makubwa kabisa yenye tija na manufaa yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida na ada, tupeleke kwa salamu kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kujua muendelezo wa dua hizi za ngamia. Je, zinafanya yapi kwa watu ambao waliojisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Na wewe pia utapata kuona je, ni namna gani jambo lile lilivyo ni kubwa na lina umuhimu wa aina gani kuweza kwa pamoja nasi katika kujiunga katika dua hii iliyokuwa bora kabisa na dua kubwa kabisa, dua yenye historia iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na kisha tutakwenda kujua yanayojiri ndani ya mwendelezo wa dua hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia hivi sasa tunavyozungumza, Sheikh Ahmad yupo katika zizi la ngamia na akichagua ngamia walio wazuri kabisa kwa lengo la kuelekea katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na nuru na mazuri yameendelea kujiri kwa wale ambao tumekuwa tukiyataja majina yao katika dua zetu za utangulizi kuelekea dua kubwa ya ngamia biidhnillahi lkarim.
Naam. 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 Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumemsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali namna ambavyo ameeleza vizuri. Sheikh Ahmad yupo huku anaangalia yule ambaye atafaa zaidi kunako jambo letu bora, jambo letu kubwa kabisa la dua hii. Na leo nitakuwa nayo maswali kidogo nitakayopeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo nikusisitize tu kabla ya kwenda kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwani, fursa ndiyo hii, imebaki muda mchache sana na watu wachache ambao wanahitajika kujisajili katika dua yetu hii, dua kubwa kabisa, dua ya ngamia, kwa kuwa muda uliobakia ni mchache zaidi kuliendea jambo lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo chukua hatua, jisajili sasa kupitia namba hizo ili uweze kutupigia tukupe utaratibu uliokuwa bora kabisa wa namna ambavyo nawe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao watakaojisajili na watakaoshiriki kikamilifu kabisa dua hii, dua ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla.
Naam, katika dua hizi za ngamia, mwendelezo wa dua hizi za ngamia zimekuwa na matokeo makubwa makubwa na watu wameendelea kunufaika nazo.
Tayib.
Sasa leo nataka mimi pamoja na wanaotufuatilia muda huu tuweze kupata kuona yale mazito ambayo yaliyojiri katika mwendelezo wa utangulizi wa dua hizi na hali kadhalika na matokeo mazito mazito yaliyojiri katika dua zilizopita zile ambazo tulizozifanya za ngamia katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kigoma, hali kadhalika na katika ardhi ya Zanzibar. Tunataka kufahamu, je, ni matukio yapi ambayo yalijiri na ambayo sasa watu wanaendelea kuyapata toka utangulizi wa dua hizi ukiwa umeanza?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Naam, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna matukio makubwa sana na mazuri na ya kufurahisha ambayo yalitokea sana mnamo miaka 4 iliyopita katika ardhi ya Zanzibar na pia katika ardhi ya Kigoma.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kuwa imefanywa dua ya ngamia, kwa maana dua ambayo iliyoambatana na qurbanan, na kichinjo ambacho bila shaka kichinjo hicho kimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sadaka ambayo watu wakapata sadaka ya nyama yake, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mambo makubwa sana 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 kabisa.
Naam.
Lakini kabla sijaenda kueleza kwa ufasaha katika matukio mazuri yanayofurahisha ambayo yametokea biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ya ngamia, yapo matukio mazuri yanayofurahisha yametokea katika utangulizi wa hizi dua tunazofanya hivi sasa katika kuelekea dua kubwa ya ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ardhi ya Dodoma yupo ndugu yetu mmoja ambaye ni dada yetu huyu, ambaye yeye takriban yupo katika ndoa, huu ni mwaka wa 9 sasa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumruzuku kupata mtoto katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini biidhnillah, kwa mujibu wa namna maelezo alivyosema, yeye alikwenda hospitalini akafanyiwa vipimo, ikaonekana sehemu ya kizazi chake iko salama, iko vizuri, kizazi kinafanya kazi zake kwa utaratibu unaotakiwa tena vizuri kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hii sasa ikamsukuma labda amweleze mumewe, inawezekana labda tatizo lipo kwa mume wake. Mume naye akafanyiwa vipimo vizuri kabisa, zikapimwa zile alhayawanatul manawi, kwa maana chromosome zikapimwa vizuri kabisa katika taaluma za kidaktari, zikasema chromosome za huyu bwana ziko vizuri pia, hazina shida wala hazina tatizo katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini jambo hilo wao wakawa wamekaa kwa muda wa miaka 9 na tija bado haijapatikana. Lakini baada ya kusikia kuna dua ya ngamia, miongoni mwa watu ambao walioikimbilia haraka ni huyu dada pamoja na mume wake.
Naam.
Na walinipigia simu mimi kisha wakaniuliza, na mimi nikawaambia utaratibu, na wao hawakufanya ajizi. Wakasema lengo letu sisi tunamwomba Mola wetu, tunafanya sadaka hii ili anunuliwe ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nia yetu tunamwomba Mola wetu atujalie nasi tupate mawarithi, kwa maana tupate watoto biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Baada tu ya hilo jambo, na wao walipotekeleza hayo, na inshallah majina yao tukayaweka katika dayari yetu, ikawa kila tunapofanya dua zetu za utangulizi tunamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako fulani na fulani walio katika ardhi ya Dodoma, Mola wetu unajua haja zao, Mola wetu unajua shida zao, Mola wetu wewe ndiye Mola ambaye huwezi kuwaacha katika upweke wao. Tunakuomba ya Rabbi, kabla ya kufika katika dua kubwa, hizi dua za utangulizi, Mola wetu tunakuomba tuonyeshe muujiza, tuonyeshe mafanikio, tuonyeshe mazuri katika tunayoyatamani kwa waja wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Muujiza au maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha ni majibu yalokuwa bora ya dua ambayo sisi tumekuwa tukimwomba. Hivi ninavyokuambia ni masiku matatu toka nimepigiwa simu na dada yule pamoja na mumewe wakiwa na furaha ya hali ya juu. Baada ya dua hiyo, kwa maana huyu dada alianza kujisikia kama vile malaria sio malaria, kama vile yani homa sio homa, yani akiwa katika hali za namna hiyo, ikabidi aende hospitali. Lakini wakati amefika hospitali akafanya vipimo, ikaonekana hana malaria lakini hana homa. Sasa tatizo ni nini? Ikabidi apimwe swala la ujauzito. Alhamdulillah, baada tu ya kupimwa ujauzito akagundulika ni mjamzito kwa mara ya kwanza katika miaka 9 ya ndoa yao.
Basi baada ya kurejea nyumbani akamwambia mume wake, mashallah, alhamdulillah, Mola wetu ametakabalia ile sadaka tuliyotoa, Mola wetu ametakabalia dua tuliyoomba.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia sasa ujauzito umepatikana. Yule bwana akasema mashallah, kama hivi ndivyo ilivyo. Alinipigia simu akaniambia, shekhe, nashukuru, kabla hatujafika katika dua kubwa ile ya ngamia, dua za utangulizi nimeona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli Mola wetu ni msikivu.
Naam.
Bila shaka Mola wetu anatusikia na Mola wetu anatupa tunayoyatamani.
Hakika
Mwaka wa 9 katika ndoa, leo Mwenyezi Mungu ananiruzuku kupatikana kwa ujauzito. Sisi tukamwambia la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim.
la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Nasi tunaomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ujauzito huo ukue kwa amani, upite katika hatua zote vizuri kabisa, na insha Allah ikiwezekana Allah ajalie wawe watoto mapacha biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Kwa hiyo haya ni mazuri ambayo tunaona yanavunwa na yanatokea katika dua hizi za utangulizi kuelekea katika dua kubwa ya ngamia, na ndio maana tukawa tunawashauri enyi ndugu zangu ambao mna mashakili ya aina mbalimbali, matatizo ya aina mbalimbali, na mnataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu akufanyieni mazuri, wasiliana nasi kupitia katika namba hizo unazoziona, tukupe utaratibu utekeleze hivi sasa, ili kadhalika na jina lako ye tuliingize katika orodha iliyokuwa bora, na wewe huenda Mwenyezi Mungu akaanza kuonyesha majibu kabla ya kuingia katika dua kubwa. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami Allah subhanahu wa ta'ala nipo karibu, nitajibu na kuwapa kile mnachokiomba, maadamu nanyi mtapita katika njia zilizo sahihi zilizokubalika kisheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nastajibu lakum.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hapa sasa nitakwenda kueleza pia kwa wale ambao wamejitolea sadaka zao imanan wa yaqinan, hali wana imani ya kwamba hichi tunachotoa hatupotezi, na hali wana yakini ya kwamba anayejibu dua ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah subhanahu.
Hawa wana bishara nzuri sana ya kuyafikia mafanikio yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yupo ndugu yangu katika ardhi ya Qatar, alisumbuka sana kupata kazi kwa muda mrefu.
Naam.
Na interview nyingi amefanya bila mafanikio. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa mujibu wake, baada ya kujisajili nasi katika dua hizi za utangulizi katika kuelekea dua kubwa ya ngamia, alhamdulillah, hivi tunavyoongea leo takriban ana siku ya 8 au ya 9 tayari yupo kazini katika kampuni fulani.
Naam. Mashallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi maneno yetu ni yale yale, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa kweli yatajiri makubwa na yataendelea kutokea matukio mengi sana mazuri, kwa sababu Mola wetu ni Mola anaisikia dua, na hasa tukinyanyua mikono tadarruan, hali tunanyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yetu yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, umesikia ni kwa uchache tu watu ambao tayari wao wamepata natija ya dua hizi za utangulizi. Wewe ambaye bado hujajisajili pamoja nasi, nafasi bado unayo. Tumia muda huu uweze kuwasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kupewa utaratibu ambao unaweza kufanya nawe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa katika miongoni watakaoipata dua kubwa kabisa hii, dua ya ngamia. Na kibahati nzuri ni kwamba dua hii kwa namna ilivyoandaliwa kwa taratibu zake, biidhnillah, tunaamini kwa pamoja tutakwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona hawa wenzetu wamefanikiwa kwa imani zao, na wewe pia jiandae kwa imani yako hiyo hiyo, na pia tutakwenda kupata yaliyokuwa mazuri biidhnillah. Kubwa zaidi ni wewe kujisajili nasi katika dua hii, na tumia namba hii ili uweze kujisajili, ili kuepuka watu ambao wanaweza wakakwambia ujiunge au jisajili kwa namba nyingine. Hiyo inakuwa sio namba yetu. Namba hii ndio namba muafaka sana kabisa ya kuweza kujisajili pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh, kama tulivyoona kwamba watu kadhaa wameanza kusimulia mazuri na mafanikio ya hali ya juu kunako dua zinazotangulia.
Sahih.
Sasa tutaka tuone, je, hii dua imeambatana na mnyama huyu ngamia, lakini Ngamia huyu ana vitu vingi ikiwemo nyama, mifupa yake na kila kilichomo kutokana na huyu ngamia.
Sahih.
Je, vina msaada gani sasa kwa mtu ambaye atakayepata nyama ya ngamia na ikiwezekana kupatikana kwa mafuta yake na mfano hayo? Je, mimi ninaumwa nayo maradhi yani naweza kusaidika vipi kupitia nyama hii ya ngamia, hali kadhalika na vilivyomo kwa ujumla kwa ngamia huyu?
Ngamia, sahihi kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Na hapa ndio kwenye maana halisi ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Naam.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitazama utaona kama inaitwa aljumlatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafi almubashara.
Naam.
Yani watu wa nahwu wanasema imeanza hii sentesi na alhamzatul istifhamia, yani ni hamza ambayo inayotaka kufahamu yaliyo kwa huyu ngamia, lakini almanfia inayokanusha ya kwamba ikiwa kama huyu mwanadamu hatochukua fursa ya kutosha, hawezi kujua kile ambacho kilicho katika huyu ngamia.
Naam. Naam. Ngamia.
Ndio maana akasema afala yanzurun, ni kwa nini hawa wanadamu wasitazame? Kwa nini hawatafiti na wakachunguza kwa mtazamo wa kina? Ilal ibili, wanachochunguza ni mahala gani? Ila inaitwa harfu jari liintihai lghaya.
Naam.
Kwa kama ni harfu jari liintihai lghaya, maana yake uchunguzi wa huyu ngamia unatakiwa uanze katika kila hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alibili kaifa khuliqat, lakini atazama huyu ngamia ni vipi ameumbwa. Maana yake sio umbile lake tu ndio ambalo linalotazamwa, maana yake ana manfaa gani ambayo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa huyu ngamia, yakionyesha dhahiri uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwake hii nyama ya ngamia iwapo itaandamana na aina ya majambo fulani fulani, nitayasema hapo baadaye. Hii inaweza kutengeneza ziyadatul qudratil jinsiyati lirrajuli.
Naam.
Ina uwezo mkubwa wa kutengeneza hamasa na hari ya huyu mwanamume kuweza kuliendea vema tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawa wanadamu ni kwa nini hawafanyi uchunguzi na utafiti wa kina ikawabainikia wao kwa huyu ngamia ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba ili manfaa makubwa kabisa yaweze kurejea kwa huyu mwanadamu. Sasa sisi tumefanya tafiti na uchunguzi wa kina katika hali ifuatayo, haithu yuaddu lahmul jamal, kiasi ambayo imebainika na kutambulika ya kwamba nyama ya ngamia wadahnihi au waduhnihi, na mafuta yake, minal aghniyati lghaniyati bilborotin. Kwanza tumebaini na imetambulika kwa mujibu wa taaluma na maarifa, nyama ya ngamia ina utajiri mzuri kabisa wa protini pamoja na lishe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Allah anasema kwa nini nyinyi wanadamu hamfanyi tafiti za kumchunguza ngamia, mbaini mazuri ambayo yeye Allah ameyaweka yakirejesha manfaa kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nyama ya ngamia ina lishe?
Naam.
Kwa nini nyama ya ngamia ina protini biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Ina protini,
Ni kwa sababu ifuatayo: liihtiwaihi ala ahmadin aminiya dhati ahmiya, ni kwa sababu nyama ya ngamia imehifadhi kiwango kikubwa cha aina ya asidi inaitwa al-ahmadul amini, kwa maana amino asidi katika utaratibu wake.
amino acid. Naam.
Tena amino asidi zilizo ndani ya nyama ya ngamia ni zile muhimu sana.
Naam.
Kwa mfano, kuna amino acid inaitwa alkarintin. Alkarintin ni aina ya amino acid ambayo ni muhimu sana na inapatikana katika nyama ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unapoizungumza alkarintin ni nini?
Naam.
Maana yake unazungumza huwa hamdun aminiyun tabiiyun, maana yake unazungumza Ni aina ya asidi, yani amino asidi, ambayo hii ni amino asidi ya kawaida inayotakiwa uwepo wake katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Inakuwaje hii? Yatimu tasni'uhu fi jismi min alhamdaini alaminiyain. Kadhalika hii aina ya hamdi alamini, kwa maana aina ya hii ambayo tunaita ni amino acid, hii sasa huwa inajitengeneza katika mwili wa mwanadamu, na hii inatokana na murakiba, yani kushikamana kwa aina ya asidi za aina mbili ambazo ya kwanza inaitwa al-lysine na pili inaitwa almithionin.
Amini, naam. Naam.
Almithionin ambayo hizi mbili zinapoungana kwa pamoja ndani ya mwili wa mwanadamu zinatengeneza aina ya ahmad, kwa maana asidi ya amino ambayo inaitwa alkarintin, ambayo hii ni muhimu sana katika kutengeneza mwili wa mwanadamu, kuleta amsha katika sala zima la tendo la ndoa na hata kuondosha maumivu katika sehemu fulani za viungo vya huyu mwanadamu.
Naam.
Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu ni kwa nini basi hawamfanyii tafiti ngamia wakajua ameumbwa kwa sababu gani, kaifia ya kuumbwa kwake ni nini, kaumbwa katika utaratibu wa hali ya aina gani, ili ngamia huyu iwe ni sehemu ya nusra kwa huyu mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali. Wal arginin, lakini kadhalika miongoni mwa amino asidi ambazo ni bora na ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, ambao mwili hutengeneza amino acid hizo baada ya mtu kula nyama ya ngamia, ni amino acid inaitwa al-arginin wale wa zinc. Lakini kadhalika na ndani yake kuna madini ya zinki, madini ambayo yanafanya damu iende kwa wingi na kwa uzuri katika sehemu za mwanamume, hivyo kuwa imara zaidi ya simba pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inatakiwa tuchunguze na tutafiti huyu ngamia ameumbwaje, ili manufaa makubwa yaweze kurejea kwa mwanadamu. Wewe ndugu yangu ambaye unababaisha babaisha pale nyumbani katika sala la tendo la ndoa, jiunge nasi katika dua hii, na kama upo hapa Dar es Salaam, basi hakikisha siku ya dua unahudhuria, unapata kipande cha nyama kwa taratibu tutakayokuelekeza, utakuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapozungumza alkarintin na al-arginin, maana yake hivi ni vitu bora kabisa. Tadkhulu fi mudawati al-ajazi al-jinsi, kama kuna dawa yoyote iwe Viagra iwe yoyote unaijua wewe inayoweza kumfanya mwanadamu awe imara, lazima ndani yake kumevunwa aina ya amino acid ambayo inaitwa alkaritin na alargin, lazima ziwepo, ndio mtu anaweza kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amino acid.
Wadhalik, kwa nini zinavunwa hizo? Ni an tariqi ziyada tadafuqi dami ila aludwi au liludwi dhakari, ni kwa sababu ya kumfanya sasa huu mwili wa mwanadamu wenye aina ya hamdhi amini, kwa maana amino acid hii inaitwa alkarintin na aina ya amino acid hii inaitwa alargin.
Naam.
Basi hizi zinapojitengeneza vizuri katika mwili wa mwanadamu, basi hii hutengeneza damu ikawa inaenda vizuri vizuri katika sehemu za mwanamume, basi hivyo mwanamume atakuwa imara zaidi.
Vizuri.
Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu ni kwa nini hawatazami na wakatafiti katika sala zima la huyu ngamia, vipi ameumbwa, manfaa gani yanapatikana kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haithu yu'tabar tadafuqu dami salasu amran laziman lilistijabat liljinsia, jambo ambalo limefahamika kwenda damu kwa kiwango kinachotosha katika sehemu za mwanamume. Hili ni jambo la lazima litakalompelekea mwanamume kuwa na hari na hamasa katika kuliendea tendo hilo, min kafatil a'mari, katika hatua za umri au marika yote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hata kama utakuwa na miaka 70, lau utafuata utaratibu wa ulaji ya nyama ya ngamia ambao utaelekeza kwa taratibu zake biidhnillah, utakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watuaddu luhumu wa duhunu ljamal, na imefahamika ya kwamba nyama pamoja na mafuta ya ngamia marjiu quwati nafsi nafis tharabil adidi min almadin walmughdhiyati alhamma, imeonekana kuwa ndio marji, yani ni kwamba ndiyo station maalum ya kutengeneza nguvu iliyokuwa bora kabisa na yenye utajiri ya madini ya aina kadha wa kadha, walmughdhiyati alhamma, na hata lishe zilizokuwa muhimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walfitaminat, na vitamin za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walfulzati kalhadid, na madini ya kutengeneza uimara kama madini ya chuma pia yanapatikana kama tulivyoona katika darasa lililopita. Tuliona nyama ya ngamia ina madini ya chuma, hivyo ina nafasi nzuri sana ya kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya al-anemia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa zinc, na nyama ya ngamia kwa mujibu wa taaluma ina madini ya zinki, wa selenium, na ina madini ya selenium, wa tashkilati min vitamin, lakini kadhalika na kutengeneza vitamin za aina mbalimbali, vitamin E, lakini kadhalika na vitamin B, lakini kadhalika wal muaqqadatu alhayawiya, lakini kadhalika na kutia nguvu katika zile chembe chembe zinazofanya uhai uendelee katika mwili wa mwanadamu, wa baadhi al-ahmad dunia alhayawiya, na baadhi ya mafuta ambayo mafuta hayo ni muhimu sana katika kutengeneza uhai na uimara wa mwanadamu, mfano omega 3.
Naam.
Tumezoea sana kuona omega 3 ikipatikana katika samaki.
Naam.
Lakini omega 3 inapatikana katika nyama ya ngamia pia. Aduhni wala taqumu bitahsini sihhati aljinsia, ambayo hii inasimama imara kabisa kati bitahsini sihhati aljinsia, katika kusuluhisha na kutengeneza vema afya ya nguvu za kiume. Wa bidhalika, kwa hali hiyo, fa innahu yantaju anhu ziyadatu lintisab, kwa mtu akila nyama ya ngamia kwa taratibu zake, basi huzidisha uimara, kuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa raghbata aljinsiyat lirajul, na kuwa na hari na hamasa na amsha amsha katika jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu ni kwa nini hawafanyi tafiti zilizokwenda shule na zilizokwenda ndani kabisa wakamtambua ngamia ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba, ameweka maadini gani? Zinki, kazi ya zinki ni nini? Kaweka selenium, kazi ya selenium ni nini? Kaweka vitamin E, nini kazi ya vitamin E? Ameweka vitamin B, nini maana ya kazi ya vitamin B? Ameweka omega 3, Allah ameweka ndani ya mwili wa ngamia. Yote haya yanapatikana katika taratibu kama hizi. Nini kazi yake? Twende sambamba katika darsa zetu biidhnillah, utabaini makubwa kupitia katika ngamia. Jisajili nasi katika dua maalum ya ngamia. Ewe ndugu yangu ambaye unasumbuka sana na uzazi, basi bila shaka Allah ataonyesha makubwa kama jinsi ambavyo ameanza kuonyesha kabla ya kufika katika dua kubwa ya ngamia. Tayari tumeanza kupata nuru iliyokuwa nzuri na watu wanaanza kufurahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, wewe ambaye unatafuta kazi na kwa ngumu kwako, wewe ambaye umerogwa sana, wachawi ndio wanafanya wewe mwili wako ndio uwanja wa mazoezi. Kuanzia sasa tuambie basi, jisajili nasi katika dua hii ya ngamia, mambo yatakwenda vizuri. Wewe ambao familia yako imesambaratika, watoto wamekuwa hawaeleweki eleweki namna walivyo, hii ndiyo fursa, itumie sasa, bila shaka mambo yatakwenda vizuri. Lakini hata wewe ambaye haupati mchumba, akija atachumbia vizuri, baada ya masiku kadha anakimbia, haonekani tena, hii ndiyo fursa inatakiwa uitumie, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Wewe mwenye kesi mahakamani, kesi imekukalia vibaya, hii ndiyo fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliodhulumiwa, hii ndiyo fursa ya dhalim kurejesha alichodhulumu, iwe pesa iwe nini, maadamu tu dhalim Yanao uwezo wa kuweza kurejeshea biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri. Lakini wewe ambaye unafanyiwa uadui makazini, hii ndio fursa ya kumkimbiza na kumwondosha adui katika sehemu zako za kazi, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Wewe ambaye unachukiwa na bosi wako na mahala ulipo ni pazuri, unapata maslahi mazuri, lakini bosi hakupendi, una wasiwasi wakati wote, inawezekana kazi yako ikaharibika. Hii ndio fursa nzuri ya kutumia, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, jisajili nasi, Allah atajalia kila la kheri, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah lahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo tumemsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameieleza tu tena kwa uchache kabisa yaliyomo ndani ya nyama ya ngamia pamoja na mafuta yake. Na hii tunasema ndiyo kwanza rasharasha tu, huko ndani huko ndio kuna mambo makubwa makubwa na mazito mazito yanayokwenda kujiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe una maradhi, haitoshi tu kwamba kula kwa sababu umekula nyama ya ngamia, lakini ndani yake yapo mambo makubwa makubwa yanakwenda kufanyika, yale ambayo unayoyajua na wala usiyoyajua, kwa sababu taratibu huo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maajabu makubwa makubwa na maajabu mazito mazito ndani ya mnyama huyu ngamia. Kwa hivyo tumia fursa hii, tumia muda huu ili kuweza kujisajili pamoja nasi ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoweza kuipata dua hii kubwa kabisa, dua ya ngamia, dua ambayo haijawahi kufanyika mahala kwa nia zao watu ambao waliolenga kunako jambo lake. Mwenyezi Mungu akamwacha hivi hivi, haijawahi kutokea. Labda wewe wa kwanza au uwe unaamini siamini, itakuwa kweli. Ikiwa hivyo kweli mambo hayawi, lakini kwa watu ambao tumeshiriki nao mahala pote, ikiwemo Kigoma na katika ardhi ya Zanzibar, tumeshiriki nao kwa pamoja kwa malengo yao, kwa nia zao, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kwa asilimia 90 na kadhalika. Sasa wewe ambaye hujapata fursa, tumia fursa hii ili kuweza kujisajili. Maradhi yatakimbia, dhiki zitakimbia, uchawi yatakimbia, mashaitani yatakimbia. Mlango ndio huu. Kubwa zaidi ni wewe kuwasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Hizo ndio namba ambazo zinaweza kutoa muongozo uliokuwa bora kabisa na muongozo sahihi wa kuweza kujikufikia kujisajili katika dua yetu bora hii. Tumia wakati huu kufanya hivyo ili uwe miongoni mwa watu ambao watakaokwenda kushtakia na kuripoti matokeo yaliyokuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi, endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vijavyo ili kuendelea kuvuna na kuendelea kujua umuhimu na ukubwa wa hali ya juu sana kunako dua hii ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi na endelea kututafuta ili kujisajili kunako hatua ya dua hii bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.